Tafakari maneno yako mama, niko hapa na tafakari ujumbe wako mama, ulivoniusiaga, ulivoniambiaga, niko hapa na tafakari maneno yako mama, ulivonambia mama, nikuwe niyaone mwanao leo, ndiyo ninafahamu ulivonambia nimshike sana Mungu wa mbinguni, nisimuache asiniache. Ulivonambia nisimwamini mutu, nimwamini Mungu peke yake. Mama ya kilichonichanganya sana ni ile kauli ya kusema kwamba kuwa uyaone. Mama ya kilichonichanganya tena ni kwamba nisimwamini mutu, nimwamini Mungu peke yake. Mama ya ukasema nikiwa na shida ni muombe Mungu atanipatia, nikiwa na shida ni muombe Mungu atanisaidia. Mama,
Mama yangu mama, ninakukumbuka sasa hivi, msaada wangu ni Mungu. Ulichoniambia, ulichoshauri nikakusikia, ninakukumbuka sasa hivi, msaada wangu ni Mungu. Mama yangu mama, ninakukumbuka sasa hivi, msaada wangu ni Mungu. Ulichoniambia, ulichoshauri nikakusikia, ninakukumbuka sasa hivi, msaada wangu ni Mungu.
Na kama usingenipa ushauri wako mama, sijui kama ningekuwepo duniani. Ulinambia nimshike sana Mungu mama, ulinambia nimuombe sana Mungu mama. Changamoto nilizopitia, niliomba msaada kwa watu, wakanitenga, wakanikimbia. Ndipo nilipokumbuka kauli yako mama, ndipo nilipokumbuka ushauri wako ukasema nikiwa na shida ni muombe Mungu atanipatia, nikiwa na shida ni muombe Mungu atanisaidia. Mama,
Mama yangu mama, ninakukumbuka sasa hivi, msaada wangu ni Mungu.
mama yangu, Msaada wangu ni Mungu.
Ulichoniambia, ulichoshauri nikakusikia, ninakukumbuka sasa hivi, msaada wangu ni Mungu.
Yeah. Mama yangu wewe,
Mama yangu mama, ninakukumbuka sasa hivi, msaada wangu ni Mungu.
mama yangu, Msaada wangu ni Mungu.
Ulichoniambia, ulichoshauri nikakusikia, ninakukumbuka sasa hivi, msaada wangu ni Mungu.
Yeah. Msaada wangu ni wewe uliyetengwa na ndugu na jamaa, wewe muombe Mungu akupe marafiki wapya. Uliye na shida umeomba msaada wamekukimbia, wewe muombe Mungu atakusaidia. Muhimu ni kujikabidhi kwake yeye Mungu, muhimu ni kujikabidhi kwake yeye Yesu wangu.